Napita wapi? Kwa nini usioni napita wapi? Kuna mtu anakuja kuchukua. Lakini mtu unapoacha kumtolea Mungu kwa uaminifu, Mungu anafungua milango ya uharibifu, maadui wanaingia wanachomoa. Sema amen. Point. Ili uweze kumuona Mungu kwenye maombi yako, kwa wale wanaofunga, ukimaliza kufunga achilia sadaka ya kushukuru. Hata kama hujaona majibu saa hiyo, wewe umefunga, umefungua, yani umefunga masaa 12, unasema saa hii ndio unaacha kufunga, ndio nimemaliza, achilia sadaka ya shukrani. Haujaona majibu, achilia sadaka ya shukrani. Pointi inasema hivi, sadaka yoyote ni jembe linaloandaa shamba kabla ya mvua. Ndio maana watoaji, sikiliza, ukimkuta mtu mtoaji sio muombaji. Mtu mtoaji, sikiliza, ataomba dakika 5. Kwa sababu yeye anaamini maombi pamoja na sadaka huwa zinatembea pamoja. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka 10. Soma hapo uone. Ngoja uone kwamba maombi inaenda pamoja na nini? Soma hapo. Hujapata?
Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu.
Sema mchaji wa Mungu. Jamani, pasa sauti. Ongeza sauti.
Mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia kumwambia Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Amen.
Sema amen. Sala zako, sadaka zako zimefika wapi? Mungu hajamwambia tu Kornelio kwamba sala zako, alimwambia hivi, sala na sadaka. Sala na sadaka, maombi na sadaka zimefika. Huwezi tu ukasimama ukasema mimi muombaji najua kuomba sana, wakati utoi. Omba sana, toa sana. Ikiwezekana hata mwambie Mungu akupe kitu chochote ndani ya kanisa ambao utaisapoti wewe. Hiyo mali ulionayo si yako, ni ya Mungu. Unaweza hata kusapoti beti, support, unaweza kusapoti petroli, support, chochote support. Ili ifike siku moja naye Mungu aje kwako akwambie, binti yangu, sala yako na maombi yako nimesikia na kusaidia. Amen. Shangilia Yesu kama anaeleweka. Usipende kuwa wa nyuma wakati wa matoleo. Sikiliza, mishonari mmoja akienda ndani ya kanisa lolote akisema jamani, napenda kujenga, nataka kujenga kanisa lenu lote, mnasema shangwe. Maana yake mkisema shangwe anabeba nyota zenu zote. Akija akisema anajenga lote, mwambie hivi, jengo la gharimu milioni 200, toa 200, toa 100, toa 100, wote tufanye kazi ya Mungu. Nyumbani mwa Bwana usipende kubebwa, penda kubeba. Pointi yangu, usipende kubebwa, penda kubeba kazi ya Mungu. Usipende kanisani mimi naenda nikasaidiwa. Hapana, ndani ya kanisa hakuna msaada wa kimwili, kuna msaada wa kiroho. Piga tu makofi kama unanielewa. Ukimwona mtu anakuambia nataka niende kanisani nikasaidiwe kimwili, muogope. Lakini ukimwona mtu anakuambia naenda kanisani kasaidiwe kiroho, maana nafsi yangu imeumia, huyo mtu ameokoka. Ndani ya kanisa inajengwa nafsi zilizovunjika. Amen. Nafsi ya mtu inapokuwa imevunjika, imekata tamaa, mahali pekee ambako unahitaji msaada wa kusaidiwa kiroho ni madhabahuni mwa Bwana.
Akifika ndani ya ile madhabahu lazima kuna neno litakalomsaidia, na akisaidiwa na lile neno, nafsi yake inaimarika kiroho. Anaona kuna matumaini ya kuishi, anaona kuna namna ambavyo Bwana atakuja kunitetea, anaona kuna namna ambavyo Bwana atakuja kunisaidia. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Mahali pekee ambako pamejaa matumaini na faraja, nyumbani mwa Bwana, hakuna kwingine. Kama mtu atakwambia kuna mahali panafaa faraja na kudanganya, akikwambia kwingine twende tukasaidiwe kiroho, si madhabahuni, muogope. Amen. Na kama sio neno la Mungu nalo kufariji ungesha kufa, lakini kwa sababu liko neno linalokuambia usiogope, wewe unaona kabisa kwamba naona mauti, lakini neno la Mungu linakuambia usiogope, unaona kwamba kuna matumaini ya kuishi. Sema amen. Hata kama maadui zako wamejipanga, wamechimba mashimo, tunajua wamechimba, liko daraja ambalo ni Yesu. Nitaweka lile jina la Yesu juu ya daraja, juu ya ule kaburi, juu ya ile mto, juu ya nini, nitavuka na nitaondoka. Sema amen. Shangilia Yesu kama anaeleweka. Mahali pekee penye matumaini ni kwa Yesu tu. Amen. Unaweza ukawa na hela, ukawa na kila kitu, lakini usisaidike kwa sababu hakuna faraja. Unaweza ukamkuta mtu ana mabilioni ya pesa, ana kila kitu kilichoko dunia hii, lakini ana mapresha, ana masukari, ana kila takataka ya ugonjwa wa dunia hii. Lakini ukikimbia kwa Yesu na kuambia, ukifika kwake presha inapotea, sukari inapotea, kila kitu kinapotea, amani inarejea maishani mwako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Kwa ni lazima utambue na ni lazima uelewe mahali pekee penye matumaini kwa Yesu. Unaweza ukamsaidia mtu leo, ukamlisha, ukamnywesha, ukamjengea hata nyumba, lakini ukamkosea kosa moja, asikumbuka ulichomfanyia. Lakini Yesu asahau chochote. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 9:36 pale. Ngoja tusome. Nguvu ya sadaka ipo.
Matendo ya Mitume 9:36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo
Alikuwa amejaa matendo nini?
mema
Sema kwa sauti. Yaani Mungu anatambua huyu amejaa matendo mema.
na sadaka alizozitoa.
Unasikia na sadaka eh? Na sadaka alizo
Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakisimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas
kanzu za watumishi, nguo zao.
wakati ule alipokuwapo pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Amen.
Sema amina kama naeleweka. Sema amina kama naeleweka. Sadaka ina uwezo na ina nguvu ya kufufua kilichokufa ndani yako. Kuna mtu mwenye maono ya kuanzisha shule. Kuna mtu mwenye maono ya kuanzisha chuo. Kuna mtu mwenye maono ya vitu fulani fulani. Hivi unajua kuna kitu nitasema. Kwa nini mnapenda sana kuajiriwa wakati una akili ya kujiajiri? Hiyo kitu ingiza kwenye ufahamu wako. Kwa nini unapenda sana kuomba kazi ya kuajiriwa wakati una uwezo wa kujiajiri mwenyewe tu, kuanzisha chochote cha kwako? Kwa nini?
Ni kwa sababu ufahamu wako umefunikwa. Madhabahu ya ukoo inapokuwa imepata nafasi ndani yako, wewe utapenda kuitwa mtumwa kila siku. Unapenda yaani kabisa, una uwezo kabisa wa kuanzisha biashara ukasurvive. Unaweza kuanzisha kampuni hata kama utasubiri miaka 10, lakini imeanza. Unaweza kuanzisha kihoteli, kituo mahali. Kwa nini unapenda sana kuajiriwa? Unapenda sana kuwa mtumwa wa mtu. Niliwahi kupita kwenye geti mahali, nikakuta pale getini imeandikwa mbwa mkali yuko hapo. Mimi nikawa nakimbia pale kwa sababu kuna mbwa mkali. Alafu mimi nakimbia sioni mbwa. Baadaye namuuliza mtu karibu, namuuliza, I say, nimekuta geti imeandikwa mbwa mkali yuko hapo. Akaniambia twende. Tukaenda, akagonga geti, tukaingia ndani na mkuta mtu ni Mmasai anasimama pale anatufukuza. Nikajiuliza ndio nini hapa? Akasema ndio maana akaandika mbwa mkali. Kwa nini ujiajiriwe wakati una uwezo wa kujiajiri? Mtu umesoma mpaka form 4 unasubiri sio ajira ya serikali haijatoka, basi unaendelea kusubiri. Wakati pale una elimu nzuri tu, ukianza kitu kinakuwa. Mungu akufungua akili, ujione bora, usijione mtumwa kila siku. Mtu una elimu ya form 6, unaweza tu kaanza kadarasa hapa ya tuition, chekechea chekechea, shule imeanza. Shida ni kwamba umefunikwa ufahamu. Mungu akufungue ufahamu ili uweze kuona ulichokibeba kina dhamana zaidi. Unajua ni noti, nisikilize, mimi nakufundisha na kuvusha mahali. Amen. Jirani yako mkono, mwambie unavushwa. Una shamba pale, una kila kitu, kuliko utafute hela uoteshe shamba lako, unapenda tu kuajiriwa. Ajira zikiisha inakuwaje? Watu wanabaki kuita ombaomba, wakati una uwezo. Mtu ana uwezo wa kusuka nywele za 500 500. Anasubiri akapata kazi sijui wapi. Ya nini hiyo? Hiyo ajira yako Bwana akufungua akili uone ni bora kuliko. Shangilia Yesu kama anaeleweka hapa. Ongeza makofi na vigelegele. Sisemi usiajiriwe, nasema hivi, pamoja na kuajiriwa, ongeza akili yako hapo. Amen. Mtu yeyote ambaye anatoa sadaka za uaminifu, Mungu anampa ufahamu. Pointi yako ya maana hiyo. Mungu anampa ufahamu. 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 Akili, maarifa unapewa. Maarifa. Hata kama wewe na uchungaji, ni wewe ni mchungaji, sadaka zinatolewa. Kuna saa sadaka hazipo. Mungu akupe ufahamu. Fanya, yani mwambie Mungu nifanye nini? Hello? Jirani yako mkono, mwambie Mungu anakupa ufahamu. Akili unapewa. Ndio, ndio. Niliwahi kwenda mjini, nikakutana na dada mmoja anauza viatu. Yaani amefunga viatu huku na huku zimejaa, na ana begi mgongoni, na anabeba mapochi kwenye mkono. Kamuuliza, dada, habari yako? Salama. Umeokoka? Nimeokoka. Unafanya kazi wapi? Anasema kazi yangu ni hii. Elimu yako? Nimemaliza form 6. Una kazi? Sina kazi. Kwa hiyo nimeamua nifanye hii. Roho yangu inanituma nifanye hii. Na nimeshajenga nyumba, nimeshanunua beo ziko tatu zinaniingizia hela. Siachi hii. Sema amen. Jirani yako mkono, mwambie Mungu akufungua akili. Amen. Yaani sikiliza, hakuna kitu ambacho ni kibaya kwenye maisha ya mwanadamu kama sadaka zikakataa kusema. Sadaka zikikataa kusema, huwezi kutoboa mama. Unaweza ukawa na hela na zile hela isiyo na faida. Kwa nini? Hakuna anayekufungua ufahamu. Kuna mtu mmoja ananielewa?